Okay, tunarudisha majibu na sisi. Vijembe vinarudi back.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने,
Aha.
ये प्यार भी तोला होगा तुमने। अब ना है तो फिर ना सही दिलबर, इस दिल को ये समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो मैं सह नहीं पाता।
Namna hiyo vijembe vinarudi kama wao jinsi walivyotupiga vijembe katika episodi ya 59, na sisi tunarudisha majibu, tunawaambia vile vile isme teragata, yote na wewe umekwisha yapoteza. Mera kuch nahi jata, sina sababu ya kuhuzunika wala sina sababu ya kunyong'onyea, kwa sababu zyada pyar ho jata, kama ningelikuwa nimezama kwenye penzi lako, kama ningelikuwa nyanga nyanga kwenye penzi lako, tumaini sei naipata, basi nisingeliweza kustahimili huzuni hii, basi nisingeweza kustahimili aibu hii. Inatuchukua moja kwa moja hadi katika sehemu ya 50 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutoka nje ya TZ, na maanisha nje ya Tanzania, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 60 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
अब और क्या कहना होगा हमने, करना था जो।
Ah sen de al. Size de afiyet olsun.
Basi tunaanzia pale pale kwa Yudavari akiwa anawalisha njiwa chakula, anamwambia we chukua hii, we chukua ile.
Sevda abla.
Dada Sevda,
Hoş geldin.
karibu. Basi Sevda ilibidi aketi na Yudavari.
Ali hocam dükkanda Sevda abla.
Mwalimu Ali yupo kwenye store yake pale.
Bunu Ali'ye verir misin?
Unaweza ukampatia hii Ali. Kuna kitu alimpa hatujajua ni nini. Kwa nini usimpitishie mwenyewe?
Ben senin vermeni istiyorum.
Hapana, nahitaji wewe ndo umpelekee.
Küstünüz mü?
Mmegombana kwani?
Üzülme Sevda abla.
Hilo sio da Sevda.
Sevdiğine
Siku zote watu ambao wanapendana lazima wakwazane kama hivi.
Ali nasıl?
Vipi lakini mwalimu Ali ajambo? Anaendeleaje? Yuko salama?
iyi çok şükür.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, Ali ajambo, wala haumwi.
Olmasın zaten.
Basi asiendelee kuumwa hivyo hivyo.
Ağlama Sevda abla.
Usilie basi dada Sevda.
Bak sen de
Angalia, mimi nawalisha njiwa hapa. Walishe na wewe basi.
Bir daha verdim.
Ambia Yudavari.
Ali'ye iyi bak, tamam mı?
Naomba muangalie sana Ali.
Ayrılma.
Usije ukaachana naye wala usije ukatengana naye.
Çocuklu yumurta yap.
Pia mwambie awe na kukaangia mayai na sausage pia. Anapika vizuri na anapika haraka sana. Basi yalikuwa ni maneno fulani hivi ya huzuni, yani kwamba hajapenda kufanya maamuzi, lakini hana namna nyingine. Dada Sevda. Basi wakati Sevda anarudi alikutana na Duygu.
Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Alimwambia nini kimetokea, mbona unalia?
Yoksa Ali mi yol verdi?
Mwalimu Ali amekuacha nini? Amekukataa?
Kimsenin yol verdiği.
Kaambia hakuna mtu ambaye anaweza kunikataa mimi, ila mimi nimeachana naye kwa maamuzi yangu mwenyewe, na Ali alikuwa tayari kwa hilo.
Ne oldu?
Kwa nini?
Hayallerin tatlı geldi.
Ndoto zako zimekuwa ni bora zaidi eh?
Söylemiştim.
Nilikwambia, lakini acha kuvuruga ufahamu wa Ali.
Aklını bulandırma demiştim. Hala Ali'nin aklını bulandıramıyorsun.
Mbona umeshindwa kumvuta kwako? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sürekli Ali'nin etrafındasın.
Kila wakati upo karibu na Ali, unampikia chakula, unampelekea, unafanya vitu vingi, unaenda nyumbani kwake, lakini mbona umeshindwa kumvuta kwako?
Evinden bunlara rağmen. Neden?
Kwa nini?
Ben senin gibi taktik maktik.
Anamwambia kwa sababu sikutaka kutumia mbinu zote ambazo umetumia wewe.
Saniyetten yani.
Anamwambia kumpikia chakula na kumpelekea, unaona ni sawa hilo? Kama si kujitongozesha ni nini? Basi kama kawaida Sevda huwa anamwaga vijembe alafu anasepa. Na Duygu si muongeaji sana, lakini kwa leo amefurahi, amesema wameachana.
Ayrılmışlar.
Ilikuwa ni jambo jema sana kwake. Kama wameachana basi atakuwa na nafasi kwa Ali.
Hocam, verdi.
Ambaye Yudavadi, dada Sevda amenipa mzigo uniulete kwako.
Abla bunu sana vermem.
Alipocheki zilikuwa ni pesa. Ni zile fedha ambazo alikuwa amemkopesha kulipa deni la Yugal. Na ndani kulikuwa na barua.
Ne oldu?
Anasema hii ni sehemu ya mshahara wangu. Kiasi kidogo nimekupa na kilichobakia nitamalizia siku nyingine. Tafadhali naomba ujiangalie sana. Ni mimi Sevda.
Kötü bir şey yok değil mi hocam?
Kuna kitu ambacho kimetokea?
Ağladı.
Maana da Sevda alikuwa analia.
Ağladı mı?
Alikuwa analia? Ndiyo, amelia sana.
Ali'ye iyi bak dedi.
Amesema mwangalie mwalimu Ali.
Çocuk
Pia mwambie kukaangie mayai na kutengenezee sausage. Alisema hivyo.
Sen nerede gördün Sevda?
Yuko wapi Sevda?
Parkta hocam.
Nilimwacha kwenye paki pale wakati mimi nilikuwa ninalisha njiwa. Basi mwamba aliposikia kwamba yupo huko, ilibidi atoke spidi sana kwenda kumwahi Sevda. Alifika mpaka pale lakini hakumuona. And this we call a powerful love. Ni nguvu ya mapenzi ambayo iko ndani ya Ali. Anampenda Sevda lakini bado hajatamka dhahiri kwamba anahisia naye. Wote wako hivyo, lakini kila mmoja anazungumza na moyo wake tu bila kutoa dhahiri katika nyuso ya mtu mwingine. Alifika pale lakini hakuweza kumuona Sevda. Sevda alikuwa tayari ameshaondoka, hivyo alipofika ilikuwa hola. Basi tunarudi kwa upande wa pili, tunaona kuna taxi na paki pembeni wa nyumba ya Tukje, na alikuwa anashuka ni Tukje.
Canım.
Miss Tukje alisimama. Tena taxi kaondoka na Ali akaanza kuzungumza naye.
Gördünüz mü?
Akaambia umeonana Sevda?
Görmedim.
Akaambia hapana, ni muda mrefu sana sijaonana naye.
Geldiğini söylediler.
Lakini alisema kwamba anakuja hapa.
Fazla izin alamadı.
Mimi nimetoka kazini, kwa hiyo sijui kama amekuja ama la. Anafanya kazi?
Sevda.
Sevda anafanya kazi.
Bey'in ajansında
Anafanya kazi kwa Mr. Yugal. Amekuwa ni kama vile wakala pale.
Onu söylemiştim.
Lakini nilikwambia uachane na Sevda.
Umarım dinlemeye
Hukutaka kunisikia. Sasa sijakuelewa. Anafanya kazi kwa Yugal? Haiwezekani.
Fransız.
Afanye kazi kwa Yugal?
Aran ajans.
Anaambia ndio.
İnanmıyorsanız gidip.
Kama uniamini basi unaweza ukaenda wewe mwenyewe. Mimi naenda hapo pia.
Bence yormayın kendinizi.
Lakini acha kujisumbua.
Tamam. Sevda.
Kwa sababu utamchanganya Sevda. Mwanzoni ulichanganya hisia zake, lakini saizi ameamka.
Artık her şey
Ameamua kuache.
tercihini yap.
Amerudi yule Sevda wa zamani. Kwa hiyo we chukua habari zako, achana Sevda. Ali hakuamini maneno ya Tukje. Lakini wote ulikuwa ni mpango ambao Yugal alikuwa ameshauseti. Lengo alikuwa anataka Ali aende kule akashuhudie Sevda anapofanya kazi.
Uygar Bey.
Alimwambia Yugal, kila kitu kimeenda kama vile tulivyopanga.
Gelsin bakalım.
Basi mwache aje. Atashuhudia hiko ambacho anataka kukiona.
Duygu kızım bir saattir sesleniyor.
Mwanangu Duygu aliingia kwenye chumba cha Duygu Meral, Mrs. Ilhan. Alipoangalia kwenye meza aliweza kuona kuna barua fulani hivi imeandikwa lakini bado haijafungwa, ni kama vile anataka kutumwa sehemu. Basi alirudisha mlango kisha akaisogelea ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa. Ni mwandiko wa Duygu. Kwa vyovyote itakuwa ni barua ya Duygu, hatujui inaenda kwa nani.
Basi mama akaanza kusoma barua ya mtoto wake akisema, Ali, siwezi kuficha hisia zangu tena kwako.
Fazla saklayamam. Mahallede gördüm.
Nilikupenda tangu siku ya kwanza nilivyokuona.
Cildime saygı duyduğumda
Kwa sababu ya tabia zako nilishindwa kukuambia direct, lakini siku zote nilikuwa nakusubiria.
durdum. Severek
Hakika ninateseka na penzi lako.
bir şey bekliyorum.
Naandika hii lakini sitegemei chochote kutoka kwako. Mama anamaliza kusoma na Duygu anaingia. Duygu anaangalia anamkuta mama ameshika barua yake ambayo yeye alikuwa anataka kuituma kwa Ali. Mama, unafanya nini? Nipe. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza, si ndio eh?
Sen hala
Bado naendelea kumfuatilia huyu mtu.
anne.
Mama, naomba utoke kwenye chumba changu.
Sen kendi gururunu düşünmüyorsan
Kama hujui thamani yako, mimi nitakuonyesha una thamani gani. Mama, unataka kusema nini?
her şeyi anlatacağım diyor.
Nitaenda kwa huyu mtu na nitamwambia kila kitu.
Seni sevmediğini.
Nitamwambia mwenyewe kama umeshindwa kufanya hivyo. Umenielewa?
Eğer böyle bir şey...
Mama, ukifanya hivyo na kuahidi na kuapia, hutaiona sura yangu tena kwako. Pia, nabishana eh? Ngoja nikuonyeshe basi.
Ne oluyor ya?
Nini kimetokea tena? Alikuwa ni mzee Ilhan. Akamwambia usiingilie kwa sababu siku zote hutaki kuingilia na hili naomba liache Ilhan. Alivaa viatu faster faster. Anaenda wapi hatujui. Lakini inaonyesha anaenda kwa Ali. Funga mlango kwa nguvu. Mama,
Duygu.
Duygu mwanangu, kuna nini?
Duygu ne oluyor?
Baba, tumsimamishe mama.
Ali'mi durdurmanız lazım.
Tumsimamishe mama basi. Lakini ilikuwa ni too late, mama tayari speed sana. Tunarudi gerezani ambako yuko pilot na kaka yetu Talat. Basi wanamvizia lengo lao waweze kumwangamiza huku bila kujua na wao wanawindwa pia. Basi pilot ilibidi aingie maliwato. Wakaona hii ndo nafasi pekee ya kumwangamiza pilot. Wakamwambia twende tukamuulie huko huko. Aliwacheki kwanza vijana.
Hadi bakayım herkes kör olsun.
Naomba mjifanye kama vile vipofu.
Bir şey gören
Hamjaona chochote, hamjasikia chochote.
şey göremez ona göre.
Na kama unashinda kujizuia basi panda juu na ulale. Basi wengine hawakutaka shali, walisema huu ugomvi watu wakubwa. Walipanda juu ya deka zao na kulala. Wao wakaingia chooni, lengo ikiwa wanaenda kumwangamiza pilot. Je, watafanikiwa? Tuangalie. Hawajui ni choo kipi yupo. Waliona kuna miguu chini, waliamini ni yeye huyo. Kumbe mtu ametegeshwa tu hapo. Ile unafungua mlango si yeye. Alafu akapigwa upande wa pili, akawekwa target namna hiyo. Kileta masihara na kutoboa. Unanijua kwa amini pilot eh? Sasa naomba umwambie mtu wako Talat.
Tek bir şey söyleyeyim.
Kitu kimoja tu naomba umwambie.
O yüzden iyi dinle.
Na unisikilize vizuri sana Talat.
Söyle.
Mwambie rafiki yako alichokishika kidondoshe chini.
Elimdeki
Alimwambia naomba udondoshe. Fanya hivyo, ushaambiwa. Dondosha basi. Basi jamaa kuwa na namna nyingine, ilibidi adondoshe ile bisibisi ambayo alikuwa ameishikilia. Akamwambia vizuri.
Yolun sonuna geldik Talat.
Sasa tumefikia kwenye pointi ambayo inatakiwa uzungumze kile ambacho unachokitaka. Naomba uniambie ni nani ambaye alimuua Erniko, la sivyo nitakuua wewe hapa.
Şuracıkta öldürürüm. Söyleyemem pilot.
Niambia siwezi kusema pilot, kwa sababu nikisema hivyo sitaweza kuishi. Kwa yao wengi unaogopa eh? Wewe mkono wangu umeona kama ni mti wa mbinguni, ni mti wa maisha vile, si ndio?
Kadar sayıyorum.
Nahesabu mpaka tatu. Tafadhali kuwa mwelevu sana.
Söyledim.
Nasema hivi, nahesabu mpaka tatu. Ya tatu na kutoboa. 1,
2.
2, 3. Nasema subiri, subiri, subiri. Wait.
Söyleyeceğim.
I will say. Nitakwambia.
Bak pilot.
Sikiliza pilot.
Nesini söylerim.
Nakwambia hii, lakini huyu mtu ni hatari sana.
Hayrına.
Hii kesi usiingilie, naomba uachane naye.
Oğlum beni düşünmek sana mı kaldı?
Yaani upo katika mikono yangu alafu bado unaendelea kunipa ushauri. Subiri basi, subiri pilot.
Kendi kendine düşün.
Fikiria kuhusu kichwa chako.
Dur, tamam söyle.
Sawa, nimekuelewa. Nitakwambia.
Ali Hüroğlu.
Anaitwa Ali Holgo.
O yaptı.
Yeye ndiye ambaye amemuua Erniko.
Şey yapamazsın. Arkası çok kuvvetli.
Yaani huwezi kumfanya chochote huyu mtu. Akaona namtania wewe.
Sen benimle
Hivyo unanitania wewe? Unaleta utani na mimi?
tek
Inawezekanaje mtu mmoja auwe makundi ya watu kama vile kwa usiku mmoja?
adamı mı indir?
Unataka kuniambia alikuwa ni mmoja?
Başına
Alikuwa peke yake, na kwa pia alikuwa ni yeye tu peke yake. Amini kuambia kwamba mtu mmoja alifanya mauaji yote yale. Okay, umeniambia Ali Horgor.
Kim lan bu Ali Hüroğlu?
Huyu Ali Horgor ni nani? Niambie.
O zamanlar devleti
Huyu mwanzoni alikuwa anafanya kazi ya nchi, lakini sasa hivi ameacha kila kitu.
her şeyi bırakmış.
Ameacha hiyo kazi.
Kendini dine ver.
Na sasa hivi amejiingiza kwenye dini. Ni mtu wa dini sana.
Hatta adı
Lakini pia anajiita mwalimu.
nereden nereye işte. Ali.
Ali Horgor.
Oğlu.
Pilot, huyu mtu ni mtu hatari sana. Si mtu wa kawaida kabisa. Yuko haraka sana. Ni mtu ambaye haogopi silaha. Mtu ambaye anaona kwenye kiza. Sasa anapoambiwa maneno, yeye anamtambua mtu anaona kwenye kiza ni Mwalimu Ali. Na ni Ali huyo huyo ambaye jamaa anamzungumzia hapa. Yuko very faster. Anaweza kaona kwenye kiza. Anacheza na traffic jam. Huwa haogopi silaha hata ukimwonyeshaje. Na matukio yote haya pilot aliyashuhudia. Hata sisi tuliyaona katika episode ya kwanza.
Siz Ali Hoca'yı cami imamı mı zannettiniz?
Anakumbuka pia kwamba Ali ni mtu wa dini. Kwa hiyo huyu ndiye Ali ambaye alikuwa amemuua mzee Erniko, mtu ambaye alimuua baba yake mlezi.
Bak ne oluyor lan? Işıklar bozuk herhalde. Yok. Bak sesi.
Ne oluyor lan? Hoca, hoca, Ali Hoca.
Anakumbuka alimwambia kwamba mnaokia kwamba Ali ni mwalimu.
Ali
Ali Horgor.
Hüroğlu.
Ali Huja. Ali mwalimu.
Hoca. Hı?
Mwalimu Ali Ali Huja.
Ali Hoca.
Alipiga kelele namna hiyo. Hatimaye amekuja gerezani na ameweza kujua ukweli wote. Ameweza kujua ni nani ambaye alikuwa amemwangamiza babake. Alitoka akiwa na hasira sana. Walinzi, fungua mlango. Mwalimu Ali, umekufa mtu wangu. Ali, mwanangu umekufa. Omba nisitoke hapa. Anapiga kelele Ali huyo hapa. Yuko kwenye lodi, anaelekea wapi? Anaenda kule ambako aliambiwa Sevda anafanya kazi.
Tamam, hazırsanız başlayalım.
Okay, tunakuja kwa Sevda. Leo ilikuwa ni siku ya shooting, ni siku ya urembo, siku ya kupiga picha, kuweka kwenye jarida. Bila kujua kwamba kampuni sasa hivi imenunuliwa na Yugari, mtu ambaye hampendi wala hataki kumsikia. Wakati Sevda anaendelea kupambwa, anaendelea kupigwa makeup, Yugari alikuwa anamwangalia kwa mbali, huku Ali akiwa anakuja na hasira kweli kweli. Ali mtendee yote, lakini huwa hapendi mtu muongo. Yaani uongo kwake yeye ni sumu. Mwambie ukweli. Na hata anapowakamata watu wakimwambia ukweli, huwa hana sababu ya kuwaua. Dada anapigwa makeup, anazidi kupodolewa, uzuri wake unazidi kuwa maradufu, anapendeza zaidi. Maana kabla ya makeup alikuwa mashallah, sasa ukichanganya na makeup basi anazidi kuwa mrembo zaidi. Yugari anatabasamu tu, anakula kwa macho. Risho gauni. Wanasemaga kupendeza pia na uzuri unachangia. Sio kwamba kila ukinunua nguo ya gharama utapendeza tu. Wengine wakivaa maronyaronya wanatokelezea.
Ndivyo alivyo Sevda. Anapendeza lakini na uzuri wake pia unachangia. Basi baada ya kupendeza, amevaa vizuri, alipelekwa katika eneo la tukio tayari kwa kushutiwa picture. Huku Ali anazidi kuja akiwa na hasira kweli kweli. Yaani ameambiwa kwamba mtu huyu anafanya kazi kwa Uygar. Yeye amemsaidia sana, kafanya mengi kwa ajili yake. Alafu leo anaenda kuungana na mtu ambaye amemsababishia matatizo kibao. Hata ningelikuwa ni mimi, lazima ningehuzunika. Basi dada, picha zinaendelea. Wow. Mtoto kipotable. Uygar alipoangalia alimuona Ali anakuja na gari yake hiyo. Aliona yes, mpango unatiki sasa. Basi anakuja, kumbe anachorwa tu. Anaingia kwenye ile kampuni, mipango yote ishasetiwa. Na tukio ambayo inaandaliwa hapa ambalo Ali anatakiwa alishuhudie kwa macho yake. Na akiliona ile tukio akiendelea kuwa na Sevda, unasema kweli huyu ni kichwa ngumu. Hata kama ungelikuwa ni wewe ukiliona ile tukio, basi. Sevda hajui chochote, maskini ya Mungu. Yeye anajua yupo kwenye kampuni yake ile ile, anapiga picha. Ali alikuwa anaulizia kujua wapi alipo Sevda, lakini alikuwa anaambiwa subiri. Na huo ni mpango, anazugishwa maksudi. Yaani aendelee kuganda pale ili kuna kitu aweze kushuhudia. Basi mpango ulivyokuwa tayari, wakapeana ishara kwamba kila kitu kiko sawa. Bravo Sevda, bravo, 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 bravo. Nzuri sana. Mashallah. Anashangaa vipi? Mbona anashangiliwa katikati ya tukio? Ikabidi atabasamu, akajua pengine ndio utaratibu wa kazi. Mara mwamba Uygar anakuja na package ya maua kwenye mkono wake. Ananyanyua macho hakuamini anachokiona. Alikuwa ni Uygar, mtu asiyempenda.
Hayırlı olsun Sevda.
Akamwambia hongera sana, Mungu akubariki Sevda. Akapewa maua. Sasa tayari yuko hapa na ameshajaza mkataba, kwa hiyo hana sababu nyingine, ilibidi tu atoe tabasamu hata kama ni fake. Na muda huo akapewa ishara kwamba saizi wafungue mlango. Kwa hiyo ile Ali anageuka, anamkuta Uygar akiwa anamchumu Sevda kwenye shavu tena, yani kimahaba zaidi, alafu akiwa amempatia maua. Ni kama tukio la uchumba hivi, eh? Yani kwa haraka haraka, hata kama ungelikuwa ni wewe. Basi Ali akawa anashuhudia yote yanayoendelea pale. Yani watu ambao aliamini hawapendani, aliamini Sevda anamchukia, leo hii anakubali amkiss, anakubali kuwa naye. Aisee, iliumiza sana. Anakumbuka kauli yake, alimwambia kwamba mimi simpendi Uygar, sitaki hata kumuona, yani namchukia ile mbaya, alafu hapa nawaona.
Bile görmeyi
Kwa hiyo ina maana alikuwa anamdanganya, eh? I say. Basi mimi nakuwa sina la ziada, na hii inatukamilishia sehemu ya 60 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanipigia simu kutokea nje ya Tanzania, nje ya TZ, basi unaweza kuanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nasema bye bye until next week. Ciao.